Hii ni Kikoo Media, usisahau kusubscribe. Karibu mdau, moja kwa moja tukaangazie njia saba ambazo adui anazitumia kwa ajili ya kukwamisha maisha yako. Moja ni muda. Shetani amekuwa ni adui wa muda, amekuwa akipoteza muda wa watu, amekuwa akiwazungusha watu wasifanikiwe katika maisha yao kwa kuwakamata kwenye kipengele cha muda. Ndugu yangu, jitahidi kuwa makini na muda, pangilia mambo yako yaweze kwenda sawa. Wakati mwingine unaweza ukapanga jambo lako litaenda kwa namna hii, lakini mipango inapanguka. Ujue kwamba shetani yupo karibu kukukaribia ili usifanikiwe. Yakane mambo hayo kwa kumtanguliza Mungu mbele. Jambo la pili ni vipaumbele visivyo sahihi. Shetani ni kiumbe wa ajabu kwelikweli. Unapopanga vipaumbele vyako vya kukuokoa katika maisha, vipaumbele vya kukufikisha mbali katika maisha, kipengele ambacho umekiweka cha kwanza, shetani siku zote kipengele hicho anakiweka cha pili. Utajikuta wakati mwingine unaanza na kipengele cha pili kuliko kuanza na kipengele cha kwanza. Ukiona hivyo, ujue shetani ameshaushika ufahamu wako. Hata hivyo huwezi kufanikiwa. Mimi ni kusihi Mwenyezi Mungu akutangulie, Roho Mtakatifu akuangaze ili uweze kutambua hilo na kumkana shetani, na ili uanze na vipaumbele vyako ambavyo umeviweka katika maisha yako. Jambo la tatu ambalo shetani analitumia kwa ajili ya kuporomosha maisha yako ni maisha bila maono ya Mungu. Watu wengi wamekuwa wakifanya mambo bila kumshirikisha Mungu, wanafikiri kwamba wataendelea bila maono ya Mungu. Mungu ana maono na Mungu amemuumba kila mmoja kwa kusudi lake. Mungu ana maono ya sisi kufika mbali. Mungu ana maono yetu ya sisi kuwa na mafanikio katika maisha. Pale shetani anapogundua Mungu ameweka kitu ndani yako, kuna maono mazuri ambayo yanakuja mbele ya safari, shetani kazi yake ni kuyakatisha maono hayo. Nne ni watu wa nyumbani kwenu. Watu wa karibu kama marafiki, ndugu zako, ni watu ambao unatakiwa kuwa makini nao, kwani shetani huwatumia watu hao, huwavika roho ya kishetani, na watu hao watakushauri mambo ya kishetani, na ushauri huo ukiufanyia kazi ni ushauri ambao hauwezi kukufanikisha katika maisha yako. Shetani amekuwa akiwatumia marafiki zako kwa ajili ya kukuangamiza wewe. Kuwa makini na marafiki, kuwa makini na watu wa karibu wanaokuzunguka. Nne ni kukufanya uridhike na maisha ili uishi chini ya kiwango cha Mungu. Shetani anajua ni kitu gani Mungu ameweka kwako, kwa kuwa shetani anajua kitu ambacho Mungu ameweka kwako, atakufanya uridhike na maisha ambayo unayapitia kwa sasa. Hata tamani uweze kufika kwenye kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Ni vyema kujua kusudi la Mungu. Hakikisha uridhiki na maisha unayoyapitia kwa sasa. Bado kusudi la Mungu hujalitimiza. Mrudie Mungu, mshirikishe Mungu, muombe Mungu, omba sana ili uweze kufikia maisha ambayo Mungu amekupangia. Sita ni matumizi mabaya ya fedha. Sehemu ambayo shetani anaitumia vizuri kwa watu wengi ni kuwakamata pale wanapokuwa na fedha, kukamata akili zao na ufahamu wao. Matumizi ya fedha hayaonekani ni nini ambacho umetumia. Wakati mwingine unaweza ukapata fedha nyingi, lakini ukajiuliza fedha hizo umezitumia katika nini? Hujanunua chochote, hujaweka chochote, hujawasaidia ndugu zako, lakini fedha ulizokuwa nazo zimekwisha. Shetani anafanya kazi yake vizuri kuhakikisha kwamba hufanikiwi katika maisha yako. Jiokoe kwa kumshirikisha Mungu ili matumizi ya fedha yaweze kwenda sawa kwa upande wako na uweze kufanikiwa katika maisha. Jambo la saba na la mwisho ambalo shetani analitumia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba hufanikiwi katika maisha yako ni kushindwa kuweka akiba. Watu wengi ukiwauliza kwa nini hawaweki akiba, atakwambia kipato changu ni kidogo. Lakini si kipato chako ni kidogo, bali roho yako ni ndogo ya kutunza akiba. Mtu mwingine hata apate kiasi gani, apate mshahara mkubwa, kwake kuweka akiba ni kitu ambacho hawezi. Akiba inakusaidia kwa mambo mengine ya baadaye, iwe ni biashara au umepatwa na tatizo katika maisha yako, akiba hiyo itakusaidia. Kuwa makini na mambo hayo saba ambayo tumeyazungumza ili uweze kwenda sawa katika maisha yako. Hizo ndio njia ambazo shetani siku zote anazitumia kwa ajili ya kukuangamiza wewe katika maisha yako, kwa ajili ya kukuporomosha wewe katika maisha yako, ili usifanikiwe pia katika maisha yako. Asante, endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Asante na kwaheri.